Kwamba Manara bwana, shughuli yake ni nini? Manara shughuli yake ni nini?
Manara si anapewa majukumu mengine?
Ehe, ndio Manara anapewa majukumu mengine,
Maulid. Maulid mengine, na tutatangaziwa kwamba ni nafasi ipi sasa ambayo ama kazi ipi ambayo atapewa Haji Sunday Manara.
Tutatangaziwa sasa.
Lakini kule katika idara ya habari na mawasiliano ya Yanga yuko mtu mmoja anaitwa Ali Shabani Kamwe.
Ehe, afisa habari. Kwa hiyo maana yake sasa hivi Haji Manara yeye atatulia kusubiri nafasi hiyo, majukumu mengine atakayopangiwa.
Majukumu mengine.
Sasa katika Sports Arena tumezungumza nao Haji mwenyewe Manara anasemaje juu ya hilo? Sawa, Haji Manara huyo hapa, huyo hapa, huyo.
Sawa. Mwenyewe anasemaje? Kwani yeye mwenyewe anasemaje?
Kwangu mimi sina shida yoyote brother. Mimi sinajua chochote kitakachoamuliwa kwangu mimi sawa tu, chochote kile, mimi sina shida yoyote as long as tumikia nitakokwenda, basi hakuna ubaya wote, tusubiri muda, namsikia hata mimi. Kwa hiyo muda utazungumza.
Lakini wewe ulishafunguliwa na nafasi yako ilikuwa ni kwenye kitengo cha habari na mawasiliano. Sasa jukumu gani jingine tena lipi nje ya hapo, manake unaliona jukumu gani? Kwa sababu eneo lako wewe lilikuwa la hamasa zaidi.
Sasa hiyo ni kazi ya kamati ya utendaji, sio tena mimi niseme, mimi siwezi kuwapangia shekhe. Unajua ukiwapangia itakuwa wewe ndo unachagua, mimi hapana. Mimi chochote kile, hata kukaa tu pembeni, kwa sababu silikaa miaka 2 brother. Silikaa tu kwani miaka 2 silikaa tu. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, wakinipa jukumu lolote sawa tu, na ikikaa wakiona pia hakuna jukumu la kunipa pia sawa, kwa sababu silikaa 2 years na nilikuwa nafanya shughuli zangu tu vizuri. Kwa hiyo mimi niko tayari, mimi niko flexible. Yani mimi maisha yangu nimetengenezea flexibility, yani chochote kinachokuja mi nafanya, chochote kisichokuwepo mi sifanyi basi. Kwa hiyo wala usijali, na kishasema rais wa klabu maana yake imesema taasisi, kishasema rais wa klabu maana yake Yanga imeongea. Huwezi kukaa ukajadili kauli ya rais wa klabu public kwamba bwana, unajua, hapana, hapana, sio sawa. Mi naona tusubiri muda, ukifika muda ni hakimu mzuri, wataniambia bwana Haji, sasa wewe ndio mfagizi mkuu hapa, wewe sasa Haji ndio mratibu si wa hiki, wewe Haji sasa ndio director wa hiki, wewe Haji sasa ndio hiki, chochote kile ambacho Yanga wataona kinanifaa mimi, niko flexible brother, niko flexible, niko flexible kabisa, wala sichukulie kwamba kauli ya rais ni kauli tata. Hapana, mi naona kwangu ni kauli sahihi kabisa, kwa sababu mimi nilifungiwa for 2 years na nimerudi, tunamaliza kufanya wiki ya wananchi, nimetimiza wajibu wangu na alhamdulillah tulifanikiwa katika wiki ya wananchi, kila mmoja anaona tulifanikiwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi, wakiona wanataka kunipa jukumu lolote lile, rais na kamati yake ya utendaji, narudia kitenge, mimi am flexible.
Unaonekana kama kauli ile imekutia kama unyonge labda.
Hapana Maulidi na mafua. Kama uliona interview yangu ya Jumatatu na ule msemaji wa Burundi, yani leo ndo nimeamka angalau, yani nina flu.
Ndio,
Mi nikipata flu maana yake inakuwa ni ugonjwa kabisa wa kitandani. Nitakuwaje mnyonge wakati mimi nimekaa miaka 2 sikufanya kazi ya mpira? Halafu nitakuwaje mnyonge wakati rais asema wananipangia kitu kingine?
inawezekana labda wakakupa kitu kingine kikubwa zaidi.
Chochote Allahu alam, Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Yani chochote kitakachokuja, kisiwe kikubwa. Hata wakiniambia bwana, wewe hapa asubuhi sisi tunakutarajia unaweza sana kuhamasisha usafi, jengo hili tunakukabidhi liwe safi, liwe linanukia, papigwe na maudi, pafanywe jambo lolote, I'm ready. Mimi mwanachama wa Yanga, hii klabu yangu siwezi kumwachia mtu, klabu alioitumikia wazee wetu kwa jasho jingi na nguvu kubwa. Nimezaliwa mitaa hiyo, nimekuwa mitaa hiyo, nimeishi mitaa hiyo, naijua Yanga chochoro za jengo zima lile. Naweza ngakuelekeza chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki kabla renovation. Kwa hiyo siwezi kutu Chochote, hata wakiniambia bwana, wewe kazi yako unawasiliana kitenge tu asubuhi, tujue. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, tuache maamuzi sahihi ya Excom ya Yanga watakayoyafanya chini ya rais wetu Hersi na viongozi wengine wakiniambia bwana Sheikh, nafasi yako ni hii, I'm ready. Mimi niko flexible na najijua naweza nikafanya nini katika wakati gani, as long as kwamba hili jambo naliweza kulifanya, naweza kulitimiza, kwa sababu mimi ni mtu wa standard. Kwa hiyo chochote utakachonipa mpaka nihakikishe kwamba je, nita meet standard ya Yanga? Je, itaridhisha kamati ya utendaji? Je, hili litakalokabidhiwa litaleta faida kwa klabu? Kwa sababu kwanza ni Yanga. Niliwahi kusema hapo kwenu, interest yangu ya kwanza ni Yanga, interest yangu ya pili ni Yanga, interest yangu ya tatu ni Yanga, interest ya nne ni Haji Manara. Kwa hiyo na interest tatu za juu ndio kipaumbele changu. Kwa hiyo chochote utakachoniambia, chochote utakachonipa, iwe kufanya kazi au kuto kufanya kazi, mimi niko flexible.
Chochote atakachopewa Haji Sunday Manara, yeye yuko flexible, amezungumza hapo.
Ndio.
Na hii inafuatia kauli ya Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kwamba Haji Manara ni mwanachama wa Young Africans na atapangiwa majukumu mengine, na hawezi jua, anaweza akapewa jukumu jingine akawa mkurugenzi. Sasa anatoka katika uafisa kwa mkurugenzi juu pale wa habari na mawasiliano, au mkurugenzi wa wanachama, au mkurugenzi wa hamasa, huwezi jua.
Katika taasisi yoyote Maulid, haya mambo yapo. Haya mambo yapo, na najua Haji Sunday Manara ni mmoja kati ya nguli katika habari.
Ndio.
Yeye mwenyewe ni mwanahabari, lakini vile vile anajua kila kitu ambacho huwa kinatokea katika taasisi.
Ndio.
Akiwa kama mwanahabari amewahi pia kuripoti taarifa za mtu ambaye amebadilishiwa majukumu. Kwa hiyo si kitu kigeni kabisa katika eneo la kazi.
Ndio. Ndio.
Si eneo geni.
Au bana, tuna mgeni hapa, au unasemaje bana? Hebu kwanza jitambulishe hapa.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Grayson Jona au niite PMD, Professor Mr.
Je,
Doctor.
sawa.
Unajua Maulidi, kuna kitu ambacho nyinyi mnapindisha.
Ndio.
Ukiona unakuja mtaani unatamba hii nyumba ni ya kwangu, basi ukirudi usipige nini? Usipige hodi. Maana yake una funguo.
Yaani ukienda mtaani ukasema bana, hapa hii nyumba ni ya kwangu, ukirudi maanake si unafungua unaingia.
Hii nyumba ni ya kwangu. Ukirudi baadaye usipige hodi. Au ile gari yako, kwani wewe gari yako?
Kwa nini usibishe hodi wakati hapa hii nyumba ni ya kwangu na mle ndani kuna watu? Sharti la kwanza katika utamaduni wa Kiafrika lazima ukagonge hodi hata kama ni kwako. Kwa nini usi nani? Kwa nini?
Yaani maana yake anasema upige hodi kwa sababu wewe si ndio unafungua. Ukifika kama una wewe si mlango ukiwa unafungua maana yake si unafungua. Ndio anamaanisha.
Yaani kama wewe unafungua
Wewe ukiwa unafungua kwani nyumbani kwako unapiga hodi kabla hujaufungua.
Kama nyumba ni ya kwangu na nilikuwa nimeifunga na humo ndani na uhakika haishi mtu, haina haja ya kubisha hodi. Lakini kama ni nyumba ya kwangu na siishi peke yangu, naporudi, sawa, naporudi najua kuna wenzangu wako humo ndani, nitakachokifanya kwa uungwana tabisha hodi.
Ndio. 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 Na ndicho na mimi nafikiri Haji Manara amepiga hodi aliporejea, ama?
Si umenielewa?
amepiga hodi.
Bwana alipohodi maana aliposema kwamba mimi sasa nishafunguliwa na narudi katika majukumu yangu, na akaanza kazi zake.
Kwa hiyo basi tuseme Engineer Tadeo Lwanga ndo ana funguo.
Tadeo?
Tadeo Lwanga.
Ipi?
Engineer Tadeo Lwanga ndo ana funguo. Suni juzi kaongea jamani.
Unamzungumzia Engineer Hersi?
Tadeo Lwanga.
Wewe utasimama kama msemaji, mimi nitakaa kama afisa habari, kwa maana yale mambo ya press release, nini, press release, sijui nini, vitu vyote ambavyo vinahusisha labda maandishi upande wa digital, it's okay, mimi nitafanya, wewe utasema.
Ndio.
Lakini nafikiri kuna namna ambavyo sasa hivi inaonekana hapa kuna watu ambao inaonekana ni kama vile mtu amepata nafasi kama ya kuwa kocha mkuu kwenye klabu, yani hakutarajia pengine mtu mfano wa Kamwe amekuja, bwana wewe utakuja utakaimu pengine kwa muda, kwa sababu aliyekuwepo hayupo. Kwa hiyo amekuja pengine amekaa kama mfano wa kocha mkuu, then ile nafasi akaonekana ameiweza, yani kwamba bwana wewe umekuja umekaimu baada ya aliyekuwepo kufungiwa, lakini baada ya kuwa umekaimu unaonekana umefanyaje, umeweza.
Ndio.
Sasa kumtoa mfano kama huu ni utumie kumtoa mtu ambaye ameshafanya vizuri kama kocha mkuu Ukataka awe msaidizi au abanane na mtu kwenye majukumu yake kwenye sehemu ile anayofanya yeye, ni ngumu. Na Haji tumemzoea naye alikuwa kama ni kocha mkuu kwenye nafasi ya usemaji, yeye ndo alikuwa top. Kwa hiyo kutaka kumweka yeye na mtu mwingine au kumweka yeye sambamba au kumweka yeye chini ya mtu mwingine kwenye kitengo hicho hicho inakuwa ni ngumu.
Nasir Alfani, karibu bwana. Maanake watu wengi wanasubiri kwa hamu na wewe nini muda mrefu na ukimya wake nafikiri kama anatafakari.
Amekuwa kimya muda mrefu eh?
Umemsikia Haji Manara, Nasir Alfani, wewe unasemaje? Na umemsikia injinia juzi
Mi kwa hili naomba niendelee kutafakari yani.
Ana wakati
kaweka mpira, kaweka mpira kwa
Mi kwa hili na kwa pani
kaweka mpira kwa pani
mara ya kwanza, sijui labda bwana George Jobu yeye anapigaje kwa mara ya kwanza Nasir Alfani toka tufahamu ameweka mpira kwa pani.
au na yeye ataweka mpira kwa pani. Ameweka mpira kwa pani.
Kwenye nini sasa hapo mnaweka mpira?
Si kwenye hichi kipengele ili eneo hili
Bwana mgeni wetu ambaye tumemwalika leo ameuliza swali bana, ukiwekewa Ali Kamwe na ukawekewa Haji Manara unaondoka na nani?
Ali Shaban Kamwe.
Jojo hakuna maneno
wakala
Ali Shaban.
basi.
Yeah, na
Na umemsikia lakini mwenyewe Haji Manara
unajua sijui watu wanachukuliaje, lakini at the moment Ali Shaban kazi yake aliyoifanya kwa miaka miwili ni kazi ambayo imetukuka kwa kipindi hiki na by then sio kwa kumsifia miaka miwili aliyofanya Ali, manake ni kumcompare na alichokifanya Haji kwa miaka yote. Hizi game nazo sometimes na levels, lakini pia na kwenye hii game pia kuna zama, umeelewa? Errors, sio wanasema errors. Kwa hiyo for me nadhani Haji amefanya hii tasnia imeanza kutambulika na vilabu na kuanza kuichukulia serious katika namna yake, lakini I think naye mwenyewe pia era yake alipoitoa na alipoifikisha hii tasnia ni sehemu ya hawa vijana wengine kuichukua hapo ilipokwenda sehemu nyingine. Nadhani ndio sababu pia hata vilabu vingi vinaenda na vijana walika hilo kwa sasa hivi. Ukimweka Haji na ambao ni maafisa habari au wasemaji wa hivi vilabu kwa sasa hivi, hakuna hata mmoja ambaye ni lika la Haji, none of them, sio?
Haji hana ukubwa huo
Ukubwa huu kwenye nini?
kwa maana umri huo
Zaka je?
Maana yangu ni kwamba yeah, probably Zaka.
haya
Zaka anaweza
Zaka, Masau,
kawa.
Masau Bwire
Sasa au umeona unaozungumzia?
Bwire wakubwa zaidi Katobe.
Kifaru,
Umenielewa sasa? Let's say umeona hao unaowataja hao, unaona unaowataja hawako vibrant sana kama vile ambavyo Haji yuko, sio?
age nafikiri sio tatizo.
Na pengine hata hao wengine wanao wanaangalia opportunities, kama wakipata akina Ali Kamwe wengine wanaweza kawaweka kwenye hizo nafasi. Masau inawezekana, I'm sorry, Tobi inawezekana ndo msemaji mkongwe kuliko wote
Ndio kaka yao.
Ndio.
kwa zaidi ya miaka takriban 30 anaifanya hiyo kazi, umeelewa?
Ndio Ligelambwike.
Kwa hiyo hata Haji wakati anaanza alimkuta Tobi yuko kwenye hiyo kazi,
Galamwike. Ni kweli.
Ndio.
Hiyo
umenielewa vizuri eh?
Tobi kakutwa na wengi, kakutwa na
Kwa hiyo Tobi kaanzisha, sio?
ndio.
Alafu Haji akaichukua kupeleka kwenye level nyingine, and I believe so kwamba wakina Ali na akina Ahmed nao wanaipokea kutoka kwa Haji kwenda, umeelewa? Kwa hiyo my point
Walichokifanya hawa wasemaji wa sasa ambao ni Ali Shabani Kamwe na mwenzie Ahmed Ali upande wa Simba ni kuja kuifanya kwa namna ya
Ndio.
tuiweke, nadhani ieleweke kwamba sio jambo la ushindani, ni jambo la kuboresha tasnia, umeelewa? Ieleweke, kwa sababu tungesema hivyo tungeanzia kwenye ushindani wa kina Tobi kule ambaye ndo alikuwa muasisi, tungeshindanisha na wengine, lakini tunaiweka au imeonekana kwamba au waliokuja baada ya Tobi wameisogeza juu zaidi kutokea alipoanzisha Tobi, wao wameipokea kuipeleka mbele, na hao wanaokuja yeah, akaipeleka
Na Haji aliipokea akaipeleka juu kabisa,
Yeah.
yes. Kwa hiyo na yeye pia,
kwenda kutendea haki.
Unajua
kwa maana yake na yeye pia anapaswa kupeleka kijiti kwa wengine waendelee, kwa sababu hawezi kufanya hiyo kazi milele.
Maulid, pamoja na haya yote, pamoja na hawa wote kufanya kazi, kwa ufanisi mkubwa sana, bado haiondoi legacy ambayo
Au we are not speaking about legacy ya huyo mtu.
iko katika swala la usemaji ya Haji Sunday Manara.
Hakuna, unajua hiyo ndio shida. Watu wasiconfuse. Hatuzungumzii legacy ya Haji kwenye hiyo kitu. Hatuzungumzii wala haiguswi. Hiyo wala hakuna mtu ambaye anaihoji. Sio kitu ya kuquestion kabisa. Na hata hawa wanaofanya pengine na wenyewe wamekuwa influenced na kile ambacho alikuwa amekifanya Haji. Sawa? Kwa hiyo legacy yake wala sio ya kuguswa kabisa, iko pale pale. Tunachokizungumza ni swala la yeye kupass the torch kwa wengine kuendelea. Sio kama naeleweka vizuri au watu mnashindwa kunielewa. Ni yeye kutoa kijiti kwa watu wengine kuendelea, sio kushindanisha. Hatuko kwenye kushindanisha.
Shida inakuja
Ukisema kwenye kushindanisha, hawa wote bado hawajafika kwenye level ambayo yule kafika.
Shida inakuja wapi? Unajua Job pamoja na Maulid na wenzangu hapa na hata wale ambao wanatusikiliza. Hii ni kama kwenye football. Kwenye football kuna mchezaji ambaye yeye anatamani kuendelea kucheza mpira mpaka katika age fulani, sawa eh? Inapotokea ukataka labda ama kuna watu wakataka pengine kukustafisha katika eneo hilo katika muda ambao wewe ulikuwa bado hauko tayari, itakuletea shida kidogo. Lakini I think kwa hichi ambacho nakisema kwa Haji Manara, ingekuwa labda katika hesabu zake kwamba mimi sasa I think inatakiwa niweze kuretire katika eneo hili, niweze kuwapisha vijana, angeweza hata pengine yani kuwa introduce watu yani na kutoa bana mwongozo au nini labda katika eneo lake. Mi sasa nadhani inabidi ni staff niweke for the respect.
Nadhani hata yeye mwenyewe yuko kwenye yuko
Mimi kwa mfano kama mimi ningefanya maamuzi, ningemchukua Haji Manara ningempeleka kwenye kuwa mkurugenzi wa wanachama,
Na ndio, yes, ingekuwa
yaani ile engagement ile sasa engage na
na mashabiki, wanachama.
wanachama mashabiki.
mbona kama una habari za ndani.